Nadhani tunaikumbuka vizuri michuano ya Afcon ambayo iliweza kufanyika nchini Ivory Coast na taifa la Ivory Coast wenyeji akaweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe hilo la Afcon baada ya kuwafunga Nigeria katika hatua ya nusu fainali. Sasa kwenye waamuzi ambao waliweza kuchezesha mchezo huo ambao alikuwepo ni mwamuzi ambaye aliyeweza kuchezesha mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambao ni mchezo ambao umeweza kuacha maswali mengi kwa upande wa wafuatiliaji wa mpira pamoja na wachambuzi na mashabiki na wadau mbalimbali kuhusiana na mpira ambao uliweza kupigwa na mchezaji Stephane Aziz Ki. Lakini mwamuzi huyo pamoja na watu wa VAR waliweza kugoma kwamba ulikuwa sio goli, ni kitu ambacho kimezidi kuzua maswali mengi. Sasa picha ambayo iliweza kuonesha rais wa CAF pamoja na ambaye ndio alikuwa mwanzilishi wa timu ya Mamelodi Sundowns na refari huyu ambaye aliweza kuwanyima goli kwa mujibu wa mashabiki wao, kwamba inaonekana ni watu wa karibu sana, na inawezekana watu wanaanza kuconnect dot kwamba labda mwamuzi huyu anaweza kutoa tu shukrani kwa rais wa CAF kwa sababu aliweza kumpa nafasi ya kuweza kuchezesha mashindano ya Afcon kwa hatua ya finali. Labda na yeye ameweza kutoa shukrani kwa timu hii ya Mamelodi Sundowns kama asante kwa rais huyo wa CAF ambaye aliweza kumsaidia kuwepo kwake kwenye michuano ya Afcon na kuweza kuchezesha fainali. Ni watu ambao wameweza kuanza kuconnect dot kwamba labda refa huyu aliamua kuweza kuwakatalia Dar es Salaam Young Africa ile goli ambao wao wanalisema lilikuwa ni goli halali kwa upande wao. Na vitu ambavyo watu picha hiyo imeanza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ya rais wa CAF pamoja na mwamuzi huyo, na imepelekea hadi watu kuanza kutoa mitazamo yao na kuweza kufikiria klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tunajua wameweza kuandika barua CAF ya kuweza kukata rufaa na kuweza kupinga matokeo yao ya mchezo huo kwa kusema kwamba kulikuwa na upangaji wa matokeo kwenye mchezo huo. Japo tunajua kwa mpira wa Afrika sio rahisi sana maamuzi kuja kutolewa kwa sababu upangaji wa matokeo kama kweli, maana itahitaji muda mrefu kuweza kuchunguza kama kweli kuna sakata hilo ambalo lipo kati ya Mamelodi Sundowns na ule mwamuzi, kama kulikuwa kweli na upangaji wa matokeo. Lakini sidhani kama itakuweza kujibiwa kiurahisi kwa sababu kuna watu pia wa vyumba wa VAR ndio walikuwepo kule, maana ndio waitakiwa wathibitishe kama ilikuwa goli au sio goli. Kwa kumuonea kama mwamuzi imekuwa ni maneno tu ambayo watu wana connect dot kutokana na hizo picha, lakini hakuna uhusiano wowote. Kikubwa mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kuweka notification on. Ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo ambazo tunakuwa tunazichapisha hapa hapa The Home Sport TZ kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home Sport TZ, na ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kama The Home Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kuweza kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante mfuatiliaji wetu.